Commonly so called, nondo ni kwa tukamba ito mwaseo. Ah, okay. Mwaseo yingi no tukethanisie kwa kila mundu vala wi Wiper komboa Kenya kwa mwano Wiper. Mwe tayari kukomboa Kenya? Ni wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Nitarudia Wiper. Wiper. Wavinya. Kimilu. Mr. Preso. Ikomwano anaona kiathi kiita ndiki kwambia kwau ni muveano ndo wa mwaliko wa kijana Preso na mke wake kwa hafla hii ya kuleta Runda to Machakos na Runda to Ukambani. Gavana amekupa mawaidha mazuri sana Bwana Preso. I don't know where he is. Oh, he is still there. Thank you. Keti tu hapo. Nataka tu niongeze yale gavana amesema. Mungu akikubariki, usikubali kufikiria yaliyo nyuma. You just thank him for what he has done. Usilaumu yeyote. Ukilaumu unapata baraka zinapungua kiasi. Katika mazungumzo ambayo ulitoa hapa, tunaelewa mahali umetoka, kwamba wewe ukaenda ukafanya foleni pale, foleni na mama, you only get one small thing ya yellow maize, mkakuja mkakula na mkalala njaa. I know that is very painful, lakini hayo kulingana na yale mwenyewe umejitolea kutumikia sio tu familia bali nchi yako, ukitumia maarifa ambayo Mungu amekupatia artisan ya ujenzi. Nimeona Kitonga Garden Resort amenieleza amejengea magavana wengi. Kumbe tunaenda mote baba mpesa sia majini vane mpesa sia mwana kwa kukumete na ngai akamwathima ala makwase ngai ende na mwathima kwoko yolo, yaani yale mabaya yote umonde tumeweka clean tick, na kila mtu aamini Mungu. Mungu amekupatia kipawa chako. We want to celebrate our artists, our gospel musicians. Tuwapigie makofi. Tumeona wote hapa. This is their event. Kabla kuendelea, kuna wageni wawili wamesaulika. Deputy Organizing Secretary wa chama cha Wiper akaribie. Bwana huyu kijana mdogo anatoka Embu apatiwe microphone aseme jambo, na coordinator wa chama upande wa Laikipia huko na Nanyuki ako hapa pia aanze kusema jambo. Huyu mama alikuwa abducted na hii serikali ya Ruto, alikuwa abducted, akaponea chupuchupu. Sema jambo 1 minute alafu tusonge.
Harambee!
One time.
Harambee! Tumefurahia sana kuwa hapa His Excellency, asante sana. Jambo moja tu tunaweza sema, kwanza majina ni Joyce Wangoi kutoka Laikipia. Kitu tunataka kuambia Ruto ni ati enough is enough and we are sick and tired. Tumechoka na mauaji, tumechoka na abductions. Asante.
Asante Ndwiga.
Thank you, Your Excellency Governor Wavinya.
Thank you. Muriuki Ndwiga kutoka Embu.
Yes, sir. Jameni, hamjambo. God is good and all the time God is good. Asanteni sana, naitwa Muriuki Ndwiga. Mimi yangu ni kumcongratulate sana ndugu yetu ambaye amekuwa kama kielelezo kwa vijana wenzetu, na sisi ni kumtia nguvu. Na mimi nikwambie pia, mimi nilianzia hapo hapo tu nikiwa kijana mdogo, na sasa sisi kazi yetu ni kujenga chama tukizurura Kenya mzima ili tumsaidie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe president 2027. Asanteni sana.
Thank you.
God bless you.
Thank you. Yumba itundina ndeto mbingi no kwasiane mubea kwa Ngai Apostle Ikui na Collins na Mama Overflow, nimewaona Mama Overflow, where is she? Ako pale. Hawa ndio wanashikilia kijana kwa maombi. So So kutoka hapa basi hakuna mambo mengi. And I want you to lift what governor amekuambia. Ego tabia Preso ndukaa kome kuyasia na nyamaiye ngania ndanenga mwaitu munyu aenda kuboya munyu ndukaa bindisi isu. If anything wafanyie wote mapema yale yaliyo mema. Ni wewe mwanaume, hiyo ni mawaidha, na usilalamike tena. God is God under all circumstances. Yale mengine tu, kwa sababu usiku umeingia, najua kwamba wengine wanaweza kusema, oh, niliona wengine wakisema Kalonzo anarudi tu Kambani. Sirudi, lakini kitu kama hiki kikifanyika, we have to come and celebrate and encourage the young people. Hii ni mfano kwamba Gen Z, you can make it. So nikisikia habari yoyote mwingine ambaye amefaulu kama kijana Preso, hata kama nitakuwa Kitale nitarudi nije ni celebrate na nirudi kwingine. Kwa hivyo na nundu na mukamba wesie ng'ombe isemba bala obewe kasao. Kasao ti ukamba i kona mbakulwa nundu mbai no mukwatanite na mwaite heshima kubwa sana. Heshima mpaka kumbukeni in 2022 Kalonzo ate 11 mwa mukamwa asia onembwe no ikithitio interview ni Raila eto mukune kuro Raila usu nikana ewo mwasi ndo na inza lu iko na nge makofi. Lilika na 2013 tuongamana Raila, 2017 tuongamana Raila, 2022 atwikithia interview na tuongamana nake. Niwo kana tiwo komwikanoe ni kwika maundu ala maseo ibinda ya ukombo wa Kenya nebikie. Nebikie kabisa. Na ndio tunasema, nikisema harambee sema one term. One term hizo ya Ruto. Andu ma Kenya mayumesia miaka ingi 5 ya William Ruto kuitona kandu ikumeania. Harambee. Harambee. Tusimame kidogo tuweke hiyo tamu, hiyo ni mzuri kabisa hiyo. Na kuna baridi huko eh? Momando kalama. Tuweke hiyo harambee. Tena harambee. Big Mama umesikia? Asante. Big Mama amesema one time. Asanteni. Ketini, ketini. Mambo mawili tu niseme. Jambo la kwanza, kijana Boniface Mwangi ambaye ana sifa duniani kote, wamemshika, wamemkamata Boniface Mwangi tukiwa hapa.
Ndonye charger kii vau.
Nimekuwa nungaze baitu.
Vaa.
Ai mwana kuzuka Boniface Mwangi amekamatwa tukiwa hapa na serikali ya Ruto. Uvumilivu umeisha. Wanasema enough is enough, but as I say enough is enough, they do not recognize that they are putting this country into serious disrepute internationally.
Ikia viu.
Mwangi anajulikana duniani kote as an activist, as a human rights activist. Anataka ashtakiwe, awekewe mashtaka kwamba ndiye alikuwa anasimamia mambo ya kuchoma manyumba wakati wa maandamano. Na hali tunajua maguni wote, goons, waliletwa na serikali ya Ruto. Vijana Gen Z walikuwa wanafanya maandamano ya amani, kumbukeni, wakibeba bendera ya Kenya, chupa ya maji na simu, kwa sababu tumewaelimisha vile Apostle Ikuya alisema, tuliwaelimisha free primary education na serikali ya Kibaki tukiwa pale kama makamu wa Kibaki. Na ndio hawa vijana wameinuka, wameinuka, Mungu amewanenea vizuri, wasema komboeni nchi yetu.
Nilikite.
Sasa magunu akaletwa, hakuna ambaye hakuona wakiletewa marungu, wakiletewa vitu vingine. Waheshimiwa wengine wanasema watasafirisha hawa maguni, na wakasafirishwa. Sasa ikiwa maguni ya Ruto ndio imeenda ikachoma manyumba, wakaleta wengine ambao wanajulikana wazi, waende waadhibu na waharibu biashara za Wakikuyu kila mahali, ionekane Wakikuyu ndio wanachoma manyumba yao. Aibu. Kwa hivyo mambo haya yote yamejulikana, and we are telling William Ruto and his government. This cannot be the kind of country we had in mind when we thought of Vision 2030. Maono yetu ni kwamba ifikapo mwaka wa 2030, leo ni 2025, zimesalia miaka 5.
Nakwatie kiveti.
Data
Maoni yetu na Kibaki ilikuwa ni kwamba ifikapo 2030 maisha ya mwananchi wa kawaida yatakuwa kama yale ya Prezo.
No data na simu.
Yaani hiyo manyumba na hali ya kuinua hali ya maisha kusionekane ni ufukara kila mahali. That is the vision we have. That is the vision we still hold. And that is the vision we are going to have to implement as soon as we make William Ruto one term. A one-term president is the clear thing, the clearest thing. Hakuna president yoyote, even dictators kama kina Hitler wangemetamka maneno kusema piga watoto bunduki. Hakuna kiongozi ambaye amechaguliwa na kura anaweza kuambia watu askari ukiwaona wapige miguu ili waende wakakufie njiani. That is not leadership. Na hilo lazima tulikemee tamko hilo. And I want niseme wazi, wamepatwa na bubu sijui tumbo joto. Yaani mena ndetema ya mabui mabu. Imagine wakisema wanatangaza kila Kalonzo anaenda kuingia serikali. Watafute Kalonzo mwingine, sio huyu wa Musyoka. Ati niingiliane na Ruto. Mimi niende niingiliane na Ruto. Ati tufanye dialogue. Dialogue ipi? Mimi Raila kwa upande wa Azimio akaniambia niongoze mazungumzo National Dialogue. Tukaenda Bomas of Kenya. Siku hizi naona kuna jengo, vitu vingine havieleweki. Alafu Ruto akatafuta Kimani Ichung'wah. Tukafanya whole 6 months serious deliberations. Tukawapatia mwongozo wa vile wangeokoa Kenya through dialogue. Tukaita ma professionals, wananchi wengine wakaja, hata accountants wakaja, na kila mtu akasema we the kind of country we wanted. Kuwe na heshima ya kikatiba, tuheshimu katiba yetu ambayo ni urithi kutoka kwa President Kibaki. Hiyo katiba yenyewe ndio inatufanya tuzungumze na tukae kwa amani. Mheshimiwa Kimilu, tukiwa hapa tukasema ukuwe na strict adherence to the rule of law, strict adherence. And if you talk about the rule of law, katiba 2010 inasema kwamba haki za kimsingi za kila mwananchi ni lazima ziheshimiwe. Kwa hivyo kama ni kuzungumza, haki ya kuzungumza maneno ambayo unayataka, bora tu usimdhulumu mwenzako. Jana mimi nilikuwa kwa mahakama nikimtoa mama mahakamani, mjumbe wa Naivasha, Mama Jane Kihara, anafanya muhula wa tatu akiwa kiongozi amechaguliwa na watu wa Naivasha. Anakamatwa na jeshi la askari 30. Hata wanasema kuja kumshtaki na what is in law misdemeanor, kwamba she behaved in a manner likely to cause a breach of the peace. Imagine! Na hizo pesa kuweka gari hiyo ya polisi, magari mawili, a whole platoon ya watu zaidi 30 kwenda kushika mama uje umshtakie ati amebehave in a manner likely with intention. Na hakuna intention, hakuna kitu ilifanyika, hakuna makosa yote ilifanyika. Aibu. Na ndio tunasema ni lazima tukomeshe mambo haya. Kukomesha ni vijana Gen Z mjitokeze. Mheshimiwa Kimilu, Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Munyaka, Mubango Mubangoni. Na tumwe wondo ane anaumie kuono ndukone kwili. Na ako mstari mbele kukomboa nchi yake. Huu ni wakati wa ukombozi, haitakuwa siasa ya kawaida anymore. Hii sio mambo ya kawaida.
Kebo
Kwa hivyo mimi naamrisha mawakili wetu, kwa niko na kasafari kadogo, mawakili wetu Jumatatu there will be 100 of them to make sure Boniface Mwangi is out of jail. Na wanamshika Ijumaa, Ndio ambaye akae kwa jela kesho, na by the way anaishi Machakos, eh? Boniface Mwangi anaishi Machakos. Kwa hivyo ni mkaaji wa gavana Wavinya. Wamemshika mawakili wote, tuelekee kwa mahakama on Monday, hata kama sikuwepo, but I'll be with you. We will lead every case. We are not doing it for self-glorification, ati kwa sababu tunataka kuwa kiongozi wa nchi. We are doing it as a matter of belief in the fact that we have the Bill of Rights, and nchi hii cannot be an island. Nchi hii imekubali sheria zote za kilimwengu ambazo zinasema uwe na haki yako ya kibinadamu kutembea nchi yako bila kuogopa, kutembea nchi yako ukizungumza maneno unazungumza, hata kama unasema mtu ako na majini, huna proof, hiyo ni mambo yako, unaongea tu. Kila mtu ako na uhuru wa kusema, lakini huwezi basi ukashikwa kiholela. Na mimi naambia Mheshimiwa Ruto na serikali yake, hesabuni siku zenu. Sasa kuna IEBC ambayo yeye mwenyewe alihakikisha ataiweka watu ambao watamtumikia yeye kama Ruto. And we shall tell him, Chairman Ethekon, the new chairman of IEBC, look at the history of others who have not acted in accordance, who have tried to thwart the expectations of the Kenyan people and what has befallen them. History is very clear. You either serve your nation, but if you are going to serve a person, my learned friend, because ni wakili, you should expect the natural consequences of your action. Na usianze kwanza ati kusema kuthreaten watu. Ana threaten watu, msiongee namna hii, msiongee namna hii. Hii ni nchi ya demokrasia and we shall tell it as it is to you. Ukifanya haki mbele ya Wakenya wenzako na mbele yake Mwenyezi Mungu utabarikiwa. Ukija kuendeleza mpangilio wa wizi wa kura, I can tell you things will not be okay. Not just with you, but all that is yours. Because this country is tired, this country cannot take it anymore. This country is in a revolutionary mood. And that mood, thanks to the Gen Z, ambao watoto wa Mungu mwenyewe amewanenea, na kwa hivyo wachukue kura. We want to hear from IEBC. Wacheni mambo mengi sasa. Tupatieni program. When are you going to begin registering new voters? Now new voters, vijana wamechukua kura zao, I mean not kura zao, Identity cards zao.
ID.
Tunataka tusikie mpangilio. Mimi na wenzangu tutazunguka kila mahali Kenya hii tukisema chukueni kura, chukueni kura, because Gen Z peke yao will not be less than 5, 9 million. 9 million ni enough kupeleka Ruto nyumbani. Na hakuna mchezo. And this revolution will continue to its fruition, so that this land will continue to be a country under God, because that is what we recognize.
Yakwa yavo.
We are a country under God, and that is a country also under our constitution. Kwa hivyo nilikuwa nikitaka kusema hayo because nimeona watu wengi hapa.
Sawa.
Ambieni wa Kenya, Kalonzo, Ruto mwenyewe anajua watakutana kwa debe na Kalonzo. Nawezaje sasa mimi kwanza kusema to sit and deliberate? Anajua. Anajua. Kwa hivyo msiwe na shaka. Watu wetu msiwe na shaka. You have struggled. Mimi tangu nichaguliwe mjumbe, it is 40 years. And I was telling you, watoto wa Israeli walikuwa jangwani for 40 years. Nimevumilia mambo yote. Nimevumilia kuchengwa. Nimeitwa majina. So that is why kijana wetu Preso, don't think about anything negative. Usifikirie mwenzako hata ukiitwa nini. Majina nimeitwa mengi. But now, ukweli ukisimama, uongo utajitenga. This is liberation time. We want these young people wapate nafasi za hizi.